Bwana mtazamaji, karibu sana. Hii ni SAT Media, popote pale ulipo unapotutazama, basi hakikisha unakuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku kutoka SAT Media, na nikuhakikishie tu uhakika mkubwa ni kwamba katika mitandao yote ya kijamii tunapatikana huko, ukianzia Instagram, YouTube, lakini pia tupo TikTok, Facebook pamoja na X, kote huko tunatawala kwa uzuri sana SAT Media. Ukienda unakuta SAT, yani SAT Media ndo tunatambulika hivyo. Na leo bwana, tunajadili mambo mawili matatu hapa na nimemwalika kama unapita kwenye mitandao kwa kijamii, kuna mzee mmoja bwana. Sasa sijajua kwa nini wanamuita mzee, na mimi naondoka na jina hilo hilo la mzee Kadege. Yeye bwana anaitwa mzee kwenye mitandao, na hilo jina la mzee Kadege kwa sasa hivi limekuwa kubwa sana. Yeye ni mwananchi Yanga, anazungumza mengi sana, anazungumza mambo mengi kwa upana, lakini kubwa kabisa tulichomwalikia baada ya tamko la waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Paul Christian Makonda kumwagizia kaka yetu Abel Mathias Ngilangwa, huyu msajili wa vyama vya michezo nchini, ahakikishe swala la Simba linafikia ukomo, na kweli swala hilo bwana limeanza kuonyesha nuru. Lakini hii yote mimi kumtafuta mzee Kadege ni swala lake la kutuaminisha ama kuwaaminisha Watanzania kwamba mzee Mangungu ndio kiongozi bora pale Msimbazi. Bwana huyu hapa mzee Kadege. Mzee Kadege, karibu sana. Hii ni SAT Media na kualika leo kwa mara ya kwanza, na pamoja na mara yetu ya kwanza, lakini sisi ni watu wa mitandao, tunaona kinachoendelea, tunaona unavyo take over, namna gani ulivyowavuruga wana Msimbazi Simba.
Eh. Eh.
Hivi kwanza watu wanasema wewe umebeba, kuna namna mzee Mangungu ana kufeva kidogo, yani wewe ni mshikaji wako. Kwanza ni kweli mzee Mangungu ni rafiki yako?
Mzee Mangungu mimi sio rafiki yangu kivile, wala sio nini, na tunafahamiana kwa kuonana sehemu mbalimbali, kwenye misiba, kwenye nini, yani kwenye sherehe, kwenye nini, kwenye starehe, kwenye mambo ya michezo kama vile uwanjani pale Taifa.
Ndio. Mnafahamiana yani? Ndio. Ndio.
Hapo ndipo tunapokutana mara kwa mara, lakini sio kufahamiana kivile, lakini ukweli uko pale pale.
Ndio. Ehe.
Yaani watu wanashindwa kuelewa. Kila siku nawaelekeza, nawaambia Mangungu kiongozi bora. Mangungu nyinyi mnampiga, mnafanyaje, mnafanya, lakini Mangungu kiongozi bora, kwa sababu Mangungu toka alipoingia ndio Simba je kaanza kutamba. Simba litambia pale, unajua. Wakaingia robo finali mara 4, sijui wakachukua kikombe gani sijui.
Bwana Kadege bwana, ile Mangungu kweli?
Mangungu huyo. Sema watu wanapenda kusahau. Mo na Mangungu ndio waliofanya mpaka timu inafika pale ile. Mpaka sisi tukasumbuka ile miaka 4 na nini. Mangungu na Mo. Umeona bwana? Sasa wao walipokuwa wanampiga Mangungu, sio wanafanya vurugu, sio na nini. Mimi pale nilikuwa nimeshukuru sana. Yaani nikana nashukuru nikasema sawa, kimvuruga tu Mangungu. Kitakachokuta tutajua wenyewe. Na tukaanza kwanza kuwabwenga kwanza. Kwa sababu katika mvurugano sisi tuna watu wanga sasa. Tumeshafunga kama mara 4, mara 5, mara 6. Na kesho tunafunga tena. Kwa sababu sio kwenye mvurugano. Na ndio maana mimi nilimwomba hata Makonda, Waziri Makonda. Na narudia tena. Makonda hao waache wavurugane. Wewe unataka kuwaingilia hao. Wao wakivurugana ndio Yanga inafanya vizuri.
Sasa tunataka timu ambazo zote zina uimara ili tu balance kwamba Simba bora, Yanga bora, ili tuone ushindani wa kweli.
Hapana, kwa jinsi walivyotufanyia wao. Unajua hata juzi nikwambie sasa, tumelikosa kombe la klabu bingwa kwenda robo finali si kwa ajili yao Simba hao.
Kwa nini?
Simba walikwenda mpaka Kongo. Lakini baada ya kwenda Kongo wamepishana yule refari. Refari alikuwa Mkongo juu wewe.
Ya Jean Jaffe Ndala Ngambo ya
Ndala Ngambo. Wamekosana naye. Ndala anafika huku Dar es Salaam, wao wanakwenda Kongo. Wakapishana. Wamepishana angani hapo. Umeona bwana? Hapo hapo wao bado wakatuma watu Simba hao. Wakaelekea Misri. Kwenda kuongea na wale timu gani ile?
Al Ahly ili wasifanye lolote kwa FAR Rabat.
Al Ahly. Twende draw tu, twende tu ili wale hata kama kishinda goli 10 wasipite. Simba walipoenda kule na viongozi wao wakafanya mpango, na kweli wale mabwana wakakutana na wale wa Morocco. Wakakaa wakaongea. Mpira uliochezwa mbovu mbovu. Wale Eli Maliki yao. Nafasi za wazi wanakosa makusudi tu.
Sasa mzee Kadege, mimi nataka tutuame hapo hapo juu ya mzee Mangungu na mustakabali wa Simba. Mangungu amekuwa akipigwa vita sana, mzee Mangungu amekuwa akisemwa sana, lakini wewe unamzungumzia kwamba ndio kiongozi bora sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, na ndio maana hata hizi kelele zinavyoendelea Mangungu haogopi. Nakumbuka kuna kiongozi mmoja wa Simba anaitwa Swedi Nkwabi aliresign, ama kwa maana alijiuzuru ndo akachukua Mangungu kwenye uchaguzi, kama unakumbuka.
Swedi Nkwabi.
Sasa Hebu tuambie sifa kubwa ya mzee Mangungu na kwa nini wanasimba wamkumbatie wasimuondoe madarakani au pamoja na katiba ipo, lakini wewe mzee Kadege utuambie bwana Mangungu ana vitu 1, 2, 3, hapaswi kujiuzuru, anapaswa kuendelea, aidha aondolewe kwenye uchaguzi, ashindwe na mtu mwingine, lakini wewe unatamani agombee tena. Hebu tuambie sababu zipi au sifa gani ambazo kwako unaziona mzee Mangungu anazo?
Mimi ninachotaka mimi na ninachotaka si wana Yanga wote. Kwa sababu wakimuondoa Mangungu, hii nakupa siri mtangazaji. Wakimuondoa Mangungu watatusumbua.
Sasa upendi kusumbuliwa?
Tulishasumbuka sana. Watu tulikonda kipindi kile. Unaona watu tulikonda bwana. Kwa hiyo mimi ndio maana namtetea sana Mangungu, shida yangu Mangungu pale awepo ili sisi tuendelee kuwapa vipigo. Hata Makonda anapoingilia anaposema si watoe kadi, wanataka kutoa kadi hapa za wanachama hapa. Maana wale hawajatoa kadi toka 2014 huko mpaka hivi leo. Na mimi nataka hivyo Mangungu na Mo 14, 17 sijui huko mpaka leo hii.
Tangu 2017. Yes.
Kwa hiyo mimi nataka hivi hivi, hakuna cha kadi, hakuna nini. Unajua wanachama wakiwa wengi, wakishakuwa wengi pale wanachama, hii itasumbua. Wanachama wakiwa wengi kweli Mangungu anatoka yule. Na hata Mo atasumbuka. Mimi nakwambia, wale waache hivyo hivyo tu. Wao waendelee kuvurugana tu. Waache hivyo hivyo, hamna cha kadi, hakuna cha nini cha nini. Hakuna cha vikao wala hakuna cha. Unaona mkutano ule? Mkutano ule pale Mangungu katisha mkutano afu baadaye kawapikia ubwabwa. Watu wakala ubwabwa tu hao. Mangungu kapenya huyo, watu wanachokula ubwabwa. Kule ni ubwabwa, mambo ya mpira ya nini? Tuacheni, waacheni Yanga mambo ya mpira. Hao ndio wanasababisha mpaka sasa tuchukue kombe la Afrika hapa. Mimi nakwambia. Kwa mvurugano ndio mzuri sasa. Yaani mvurugano uendelee. Makonda kwanza afanye shughuli zake. Shughuli ziko nyingi. Mimi nashindwa kuelewa. Shughuli ziko nyingi za Makonda. Makonda sasa hivi ndio waziri. Nchi nzima hii watu wanamtegemea Makonda katika mambo ya mpira. Kwa hiyo Makonda ajenge viwanja, ajenge academy kila mkoa, vijana wacheze mipira, tupate wachezaji wazuri. Wote waje wacheze Yanga tu na timu ya taifa. Kwa sababu katika nchi timu nzuri ni timu ya taifa Yanga. Hiyo mingine tu hakuna, kama Simba ndo kabisa kabisa kabisa. Aachane nao. Acha wavurugane wavurugane, asiingilie. Hivi kama siku 14 siku 10 na ngapi hizi wafanye mkutano sio nini, sio wafanyeje, sio yani wakae waongee. Awaache, asiwaache nafasi, awaache tu, hamna kuwapatanisha hao. Watatusumbua sisi. Sisi wazee wa Yanga wenyewe tuko wengi sana. Hii ndio kauli narudia kila siku. Sisi wazee wa Yanga tupo nchi nzima, mikoa yote unaona, sio 30, 35, sio 28 hii. Wote si tupo huko. Kila mkoa kuna watu wawili wawili wawili, wengine tumewachomeka Simba pale. Ndio maana mvurugano wote huu. Na hata uchaguzi ukitokea sasa hivi, uchaguzi na uchaguzi si kesho kutwa hapo. Anayepita ni Mangungu. Mo atoki. Mo kwa sababu timu alishasema kabisa, mela zangu nadai bilioni 88. Na sasa hivi zinazidi kuongezeka. Zitakuwa bilioni 100 na wao wanaweza kulipa wale. Mashabiki wa Simba nchi nzima hii wako milioni 7 au 8 au 10. Nchi nzima hii mashabiki wote wapo Yanga. Yaani mashabiki wote unaojua wewe katika nchi hii wapo Yanga. Ndio na mamilioni kati milioni 70 wa Tanzania wote, milioni 70, milioni 7 8 ndio wako Simba. Waliobaki wote wako Yanga. Sasa wao wanaweza kurudisha hela kwa Mo wale. Mo hawezi kurudisha hela kwa Mo anachokwambia. Na ndio maana Yanga sasa hivi nilivyokuambia, unaona mambo yanavyokwenda vizuri. Japo tumekosa kuingia robo finali. Na kilichosababisha kuingia robo finali sisi tumeshajua. Ndio maana tuna ugomvi na mtu. Tunajipanga, tunampiga tarehe 1 huyu, sisi tunaendelea. Mwakani tunalichukua lile kombe. Yaani hiyo amini usiamini ninachokwambia. Mwakani lile kombe linakuja hapa kwa sababu engineer ameshasema. GSM kashasema kwamba tulieni. Tumekuleteni depo huyu. Anakuja mtu mara mbili ya pale. Atakuja mtu mara tatu ya pale, forward ya hatari ambaye anaweza kwa mpango wa kuvunja mikataba kwenye timu kubwa. Kama si Ulaya basi kule Afrika Magharibi kule. Tunakwenda hata Flamingo, si nani wale kule, tunavunja mkataba kule na nataka tuwete steka wa hatari. Lengo tuchukue kombe la Afrika. Sisi tumechoka kunyanyaswa. Juzi hapa nakwambia Zanzibar hapo mimi nilikuwa naangalia mpira ule pale, japo tumepata zile goli tatu. Tumepata goli hizo tatu. Lakini kutokana na matokeo ya kule Waarabu walivyofanyia uuni kule, wakatoa draw, si hatumo. Mimi nakwambiaje, mimi sijala toka siku ile mpaka hivi leo mimi nakwambia nimekunywa maji tu. Yaani watu walivyochukia, kuna mzee mmoja mpaka boti namwacha, boti ya Bakhresa ilikuwa nimepanda. Mzee boti imemwacha amechanganyikiwa.
Kwa sababu ya Yanga kuto.
Kwa sababu ya Yanga kutoka kuingia robo finali. Kwa mwaka wetu wa kuchukua kombe sisi. Yes, ndio cholalamika kwamba ndio mwaka wetu. Baki tukipita pale tu. Hizi goli tatu hizo mtwanga yule Mwarabu. Tulikuwa tunaenda robo nusu finali, tunachukua kombe hili mwaka huu.
Ila malengo yenu yametimia. Engineer alisema mapema kabisa kwamba malengo ya Yanga msimu huu ni kufika hatua ya makundi. Lakini mbona mashabiki mmeonekana kama mmeingiwa na ubaridi baada ya kutoenda hatua ya robo finali? Kwani nyinyi lengo lilikuwa kwenda zaidi?
Na ndio maana mpaka leo namlaumu mimi hapo hapo tu engineer. Hapo hapo tu. Kwenye maisha mtangazaji umesema unaitwa Hamisi Mauruku.
Ndio.
Kwenye maisha, hata wewe kwenye maisha ya kawaida tu, usikae na mke wako, umeoa mwanamke mzuri kabisa mwali, mnaanza kukaa ndani mnapanga eti oh, mimi na wewe bwana, kutokana na maisha yaliyokuwa hapa, maisha magumu, tutazaa watoto wetu wawili tu au mmoja tu. Hakikisha Mungu naye anasikia, kwa sababu Mungu maneno anaumba. Maneno yanaumba, unavyotamka na Mungu anafanya vile vile. Kwa hiyo utakaposema kwamba sitazaa watoto wawili au mmoja, Mungu ataleta huyo mmoja. Sasa huyo Mungu anamtaka, watu wanamtaka wachawi, si nani, yani watu vurugu, majambazi, si nini, na wanamvizia huyo huyo mtoto mmoja, wamteke, si ufanyaje? Sasa huyo mtoto wa nini? Kwa hiyo yeye asingesema hivyo. Yeye angesema hivi kwamba mwaka huu Yanga tunachukua kombe, omba kitu kikubwa. Sasa unaona ombi lake na Mungu kapisha paka kafitisha pale pale. Tumeingia makundi, tumeishia hapo. Yaani ndio iliyosababisha. Kwa hata mimi namuomba huyo engineer na mashabiki wa Yanga, wanachama na sisi wazee wa Yanga wote tuombe dua tuchukue kombe, makombe.
Kwa hiyo msiwe na ahadi zile za kitaalamu. Maanake engineer amezungumzia eneo la kiufundi kwamba kwa msimu huu tunahitaji kufika hatua ya makundi. Na wakati mwingine tunahitaji kufika hatua ya robo finali, wakati mwingine. Lakini ulivyosema kwamba baada ya kuomba ile hatua ya makundi na Mungu ameishia hapo hapo.
Sasa angalia kile kikosi. Kile kikosi sio cha kuishia makundi. Kile kikosi sio cha kuishia makundi. Mkumbuke Yanga mpaka anatolewa na pointi 8. Sio sasa sana hao wanaitwa sungolongolo au Simba sijui hao. Hao si umeona wana pointi zao si 3, yani wa mwisho katika kundi. Kundi bovu kabisa wao wa mwisho. Umeona? Katika kundi bovu wao wa mwisho. Lakini utakuja kukuta Yanga kwenye kundi gumu ambalo yeye ndo asingepata hata pointi 1. Imeondoka na pointi 8. Kwa hiyo kwa uwezo ule mwaka huu ulikuwa zamu yetu sisi kuchukua lile kombe la Afrika. Yaani ile kombe tumeliacha, mimi nasema najuta najuta. Mimi nakwambia mpaka leo nina mawazo. Yaani akili haijatulia kabisa yani. Siamini kama Yanga imetolewa. Siamini mimi ninachokwambia mtangazaji.
Bwana huyo ni Mzee Kadege bwana akizungumzia masuala ya Mzee Mangungu pale Unyamani kuendelea kuwepo katika kikosi cha Simba, lakini pia akigusia gusia kidogo swala zima la Yanga na hatua ya robo fainali, kwamba yeye anasema kwamba engineer, next time bwana rais wa Yanga usiweke ahadi ya kiufundi kwamba bwana benchi letu la ufundi na mzani wa timu yetu tunastahili kuishia hatua ya makundi. Wanasema maneno huumba. Kwa hiyo cha msingi wakati mwingine engineer anaambiwa na Mzee Kadege kwamba we mwachie Mungu, kikubwa andaa timu yako, wakati wowote lolote linaweza likatokea, si ndivyo? Basi nilikuwa naye Mzee Kadege hapa, mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku, hii ni Sat Media. Popote pale ulipo endelea kusubscribe ili wa kwanza kupata kila kitu ambacho tunakiweka hapa, si ndio bwana? Waya se.